Kuna msemo mmoja huwa unasema, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, ila ukitaka kufika mbali nenda na wenzako. Msemo huu umedhihirika wazi pale ambapo wanawake wa Mombasa kwa Mchina mjini Unguja walipoamua kujiunga pamoja na kuanzisha kikundi kiitwacho Wapendanao ambacho wanafanya kazi za ujasiriamali. Akizungumza na KTV TZ Online, katibu wa kikundi hicho cha Wapendanao Bi Fatma Ibrahim amesema lengo kuu la kikundi hiko ni kujikwamua kimaisha.
Kikundi chetu sisi ni cha wanawake watupu ambao wengi wao ni wastaafu katika makazi tulikuwa tukifanya. Kwa hiyo tumeamua tujikwamue kimaisha, ndo tukaanzisha kikundi hichi cha wajasiriamali cha Wapendanao. Sisi kinajishughulisha na kushona, najishughulisha na kufanya kufinyanga vyungu. Kikundi chetu kina kushona vile vipepeo vya kujipepea. Vile vile kikundi chetu tuna biashara kama madira, tunaenda kuchukua vitenge, tunaenda kuchukua, tunauza, tunakopeshana wenyewe kwa wenyewe, tunakopesha watu wa nje, kanga. Maisha siku hizi ni kujishughulisha, tusiwategemee wanaume. Ili ukimtegemea mwanamume ndo anapokudharau. Kwa hiyo tujihangaishe kwenye vikundi, biashara, ili na sisi tuonekane, sio tukae nyumbani tu, kakaa unalea mtoto, huna chochote unachokipata, baba pengine hata hakujali akushughulikii, lakini ukijishughulisha mwenyewe na yeye anapata hamasa zile ambazo akumbe mke wangu anajishughulisha na mimi nimsaidie.
Naye alikuwa mgeni rasmi wa uzinduzi wa kikundi hicho Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki, amesema lengo la kuanzisha vikundi katika jimbo lake ni kuwa maendeleo yanaonekana.
Ndani ya Chama cha Mapinduzi tumehimizwa sana mambo yetu tufanye kwa kupitia vikundi mbalimbali. Kuna vikundi vya vijana, kuna vikundi vya kina mama, kuna vikundi vya wazee. Siku hizi mpaka watoto nao wameanzisha vikundi vyao ambao wanalelewa wazee. Kwa sababu sisi kama viongozi kila tukichangia kwa mtu mmoja mmoja, yale maendeleo yanakuwa hayaonekani. Lakini leo mwakilishi au mbunge akitaka kutoa milioni 5 au milioni 10 akipitisha kwenye kikundi, ile tija na yale maendeleo yanaonekana. Hasa katika jimbo letu la Kiembe Samaki sisi tulikuwa na vikundi 12 ambavyo tumeanzisha, vikijulikana maarufu wakati ule kama vikoba. Hivyo vikundi vyote sasa hivi vinajitegemea wenyewe, hawaji kuomba pesa zile walikuwa wakija kuomba, na sasa hivi wana fedha nyingi kweli kweli. Labda sisi wawakilishi na wabunge tukaombe kwao ili watukopeshe, kwa sababu wanakopeshana. Kuna vikundi vilianza kwa mtaji wa shilingi 300,000, lakini leo vimefikia mtaji wa shilingi milioni 40. Kwa hiyo ina maana hao wanakopesheka hata benki, na wamejiandaa vizuri, wamepata masomo vizuri, na tumeona kwamba hivi vikundi ni njia mojawapo bora ya kumkomboa mwanamke, mzee, kijana kutokana na umaskini. Kuna vikundi watu wamekopa, watoto wao wameweza kuwalipia ada ya chuo kikuu ili waweze kuendelea na masomo yao. Kuna vikundi watu wamekopa kwa ajili ya kwenda kupata huduma nyingine za kijamii. Kuna vikundi watu wamekopa kwa ajili ya matibabu. Kuna vikundi watu wamekopa kwa ajili ya kuwatafutia watoto wao uniform na kadhalika. Wakati mmoja anapokuwa na shida ama hali kidogo ngumu, anaweza akarejea kwenye kikundi. Sasa tumefikiria kwamba hii mifuko hii tunafanya jimboni kwetu na hivi vikundi tuvikusanye pia vyote. Leo tumezindua kikundi kipya kinaitwa Wapendanao. Lengo na madhumuni, mwisho wa siku tuviunganishe vikundi vyote hivi. Ikiwezekana tunaweza kufungua mtaji. Ukiwa na mtaji wa bilioni 1 unafungua benki, tukawa na sisi Kiembe Samaki Bank ya kwetu wenyewe, ili wananchi wote, kadi yako ndo muhimu, ile kitambulisho cha Mzanzibari kiseme chini pale unakaa wapi, Kiembe Samaki ama jimbo la Kiembe Samaki. Utaweza wewe kukopa na kukopesha na kukopesheka katika benki yetu hiyo tukaanzisha. Kwa hiyo mfumo huu tumeuanza sasa hivi, lakini Mungu akitujalia siku za mbele tutaunganisha vikundi vyote na nguvu zetu kwa pamoja na fedha zetu zote, na sisi tutachangia zaidi ili tufikie ule mtaji wa kuanzisha benki.
Katika uzinduzi huo, mgeni rasmi aliendesha zoezi la harambee ili pesa itakayopatikana iwasaidie wakina mama ama wanachama Wapendanao.